Oktoba 11 imefanyika uwasilishwaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka miwili kuanzia 2021 hadi 2023 jimbo la Chalinze.
Ndani ya kata zetu 15 za halmashauri ya Chalinze tumefanikiwa kupeleka umeme katika kata zote na vijiji vyote. Changamoto tulionayo ambayo bado tunaendelea kuitekeleza ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaendelea kupata mwamko wa kuunganisha umeme na nyumba zao. Yako baadhi ya maeneo ambayo siwezi kusema kwamba nafurahishwa sana, lakini kiukweli naombeni sana madiwani wenzangu, lakini pia kwa sababu natambua kwamba katika hadhara hii tunao pia wenyeviti wetu wa vijiji, tuendelee kuhamasishana ili tuendelee kujiunga na nishati ya umeme ili wananchi wetu waendelee kufaidi fursa zinazotolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo ni siku ya furaha kubwa. Furaha kubwa hii inatokana na ukweli kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi imetekelezwa. Ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotekelezwa si kwa ufundi wangu mimi kama mbunge. Ninaweza kuwa mimi na nafasi yangu kama kiongozi wa shughuli za maendeleo katika halmashauri ya Chalinze, lakini utekelezaji na ufundi mkubwa wa utekelezaji huu kwanza kabisa ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kinachotusimamia. Nataka kutumia nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa upekee kabisa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ametutendea haki sana watu wa Chalinze. Haya mafanikio yote tuliyoeleza kwa ufupi, maana mengi tumeeleza kwenye kitabu chetu cha taarifa. Ni wazi kabisa kwamba mambo haya mengi yamefanyika kwa sababu Mheshimiwa Rais hakuwahi kutuacha watu wa Chalinze. Amekuwa nasi bega kwa bega kuhakikisha kwamba mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yamekwenda vizuri kwa wananchi wetu. Leo unapozungumza hapa, zaidi ya bilioni 6 zimepelekwa katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu ili kufanya mambo yakae vizuri katika utekelezaji wa majukumu. Ilani inayozungumzwa ambayo leo hii tunakuja kuisherehekea, tumefanikiwa kuitekeleza zaidi ya asilimia 96. Mafanikio haya ni makubwa sana kwangu mimi binafsi kama mbunge, lakini makubwa zaidi kwa Chama cha Mapinduzi, na kinatupa fursa ya sisi viongozi kutembea kifua mbele tukinadi na kuhakikisha kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushika hatamu ya uongozi ndani ya halmashauri ya Chalinze.
Kwa la kwanza ni pongezi kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Waliponiambia mkutano atafanyia Lugoba, nikasema Lugoba wapi? Kumbe kuna ukumbi mzuri huu uliojengwa ambao mimi nilikuwa siujui. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na waheshimiwa wajumbe, mimi nimepata elimu yangu ya darasa la 5 mpaka la 8 hapa kwenye shule hii. Wakati ule nimeingia hapa mwaka 62. Wakati ule ilikuwa inaitwa St. John Bosco's Middle School, shule ya Wakatoliki. Na wakati ule katika wilaya elimu wakati wa ukoloni ilikuwa watu wanasoma darasa la kwanza mpaka la 4, mnafanya mtihani darasa la 4 wa kwenda darasa la 5. Na katika wilaya yetu shule hizo za middle school sasa zilikuwa 4. Wakati ule, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ukifika hapa unapokelewa pale ambapo sasa ndio iko hospitali pale ya kanisa, ile ndio ilikuwa ofisi ya walimu staff room.
Ofisi ya headmaster na walimu wake. Unapokelewa. Ukishapokelewa unaelekezwa kwa kulala. Yako majengo hapa, nadhani mtayatambua, ndio kwa mabweni. Unafika kwenye bweni, bweni lile lina matofali. Kuna matofali kule mbele na kuna tofali huku nyuma. Unapewa mbao mbili, mbao ndicho kitanda chako. Tumetoka mbali, nataka niasimulie haya mjue, mkituona hivi sasa umekuwa rais, una kimulimuli, una nini. Jamani, huko tulikoanzia huko shida kweli. Kwa hiyo unaunganisha mbao zile na umepewa blanketi moja. Kwa hiyo ndio utandike na ujifunike. Sasa ukipata mbao haziwezi kuwiana, kwa Kiingereza not aligning well, hulali sawa sawa. Kwa hiyo na mtindo wa kuibiana mbao. Yule ambaye mbao anakwenda zake, anakwenda darasani, anakwenda anabadilisha, anaweka. Kwa hiyo ukirudi kitanda chako kikiwa sawa sawa, unajikuta mbona leo mbao hazikai sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja alijifunza maarifa ya kuiba mbao ili itaweza. Ni ile msemo wa when you are among wolf you howl like a wolf. Maji kwenye majengo yote hapa yalikuwa na zile gutters za kukusanya maji. Maji yote yalikuwa yanatoka kwenye kisima pale mbele pale
Ambapo nilikuwa dining room yetu sisi wakati ule. Ndio pale mbele kuna kisima kile cha chini, ndio maji yanatiririka pale, tunatumia kwa kunywa, kuoga, kufua, kupikia.
Kutoka halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.